Producer ambaye ameproduce hit kibao kule nchini Nigeria anaenda kwa jina la Blaq Jerzee, ameingia kwenye headline za hapa Bongo, ambapo tunaona amekuja kufanya tour yake hapa East Africa, yuko hapa nchini Tanzania, lakini pia ukipitia katika peji yake unaona yupo na Aba na watu kibao. Huyu ni producer ambaye ameproduce ngoma kibao za Wizkid, au sio? Na ni moja ya maproducer bora sana kutoka kule Afrika Magharibi. Sasa ni kwamba kuna story ambayo nimeweza kuipata, ni kwamba Harmonize kama Harmonize, ni kwamba amesema kwamba ana ndoto ya kufanya kazi na marehemu Bob Marley. Sasa kuna sheria ambazo zinatakiwa zifanyike kwa ajili ya hili kuweza kukamilika. Kwanza kabisa inabidi u clear sample na vitu vingine, kwa sababu tunaona katika posti yake ambayo aliweza kuweka kwenye Insta story, Harmonize aliweza kusema kwamba been dreaming this time working with Bob Marley, au sio? Kwamba alikuwa anaota kwamba kufanya kazi na Bob Marley. Kwa hiyo sasa hivi muda huu anafanya kazi na Bob Marley, marehemu Bob Marley ambaye alikuwa ni King of Reggae, au sio? Kutoka kule nchini Jamaica. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba swala hilo linawezekana, ambapo tunaona wasanii kibao walishafanya remix na wasanii wa kitambo hicho, au sio? Lakini kuna sheria ambazo zinatakiwa zifanyike kwa ajili ya kuweza kufanya kitu hicho. Sasa ni kwamba Harmonize baada ya kuweka Insta story hii, maana yake ni kwamba wimbo huu ambao atafanya na Bob Marley, maana yake utasimamiwa na Blaq Jerzee ambaye pia ni producer wa Wizkid, Tiwa Savage, au sio? Na Tiwa Savage kutoka kule nchini Nigeria. Kwa hiyo ni producer ambaye kikweli anafahamu how to deal with this, kwa jinsi gani ya kuweza kudeal na hivi vitu ambavyo vinaonekana katika mitandao ya kijamii, kama Harmonize anasema kwamba kufanya kazi na Blaq Jerzee na vitu kama hivyo, pia Bob Marley. Kwa hiyo Blaq Jerzee kama producer, yeye ndiye anaweza kufanya vitu kama hivyo. Lakini pia kuna EP yake ambayo anaifanya Blaq Jerzee. Kwa hiyo tunaona katika peji zao za Instagram, tunaona hata kwenye Insta story, tunaona Blaq Jerzee naye pia aliweza kumposti Harmonize, au sio? Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kikubwa kinafanyika. Kwa hiyo huyu jamaa yuko hapa nchini Tanzania. Lakini pia kitu kingine ni kwamba ameweza kuweka ile ngoma ya Harmonize, au sio, kama kusupport kwamba ngoma hii iendelee kutazamwa, au sio, na kusema brand new from my brother. Kwa hiyo inaonekana wana chemistry fulani Harmonize na huyu jamaa. Kwa hiyo inaonekana kabisa jamaa huyu amekuja kufanya kazi na Harmonize. Kwa hiyo lile wazo au ile ndoto ya Harmonize kufanya kazi na Bob Marley inaonekana itasimamiwa na Blaq Jerzee, kwa sababu ni producer kutokea kule nchini Nigeria na anajua kitu gani ambacho anakifanya, au sio? Lakini kingine ni kwamba ninaona ameweza kufika hapa Tanzania na tunaona yupo na maproducer kibao, au sio? Lakini pia aliweza kuandika ujumbe fulani hivi, anasema energy charged, strong and ready, East Africa vibration, au sio? Kwa amekutana na maproducer kama Aba, au sio, Aba The Process, wakiwa hapa jijini Dar, kwa hiyo kwa ajili ya kufanya chochote kitu. Kwa hiyo ndio kitu kimeweza kuhappen. Kwa hiyo Harmonize atafanya kazi na Bob Marley ikisimamiwa na Blaq Jerzee ambaye ni producer wa Wizkid pamoja na Tiwa Savage. Kwa hiyo itakuwa ni bonge moja la track, na pia tunaona sasa hivi Harmonize anatamba na ngoma yake ya One All Night ambayo inashika namba 1 on trending katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo hii inaweza kumsaidia pia Harmonize pia kuweza kufahamika, kwa sababu kama producer huyu alishafanya kazi na Wizkid pamoja na Tiwa Savage, inaweza kumpa wigo mpana Harmonize kuweza kujizuia mashabiki wengi sana, kwa sababu wanajua mkono wa Blaq Jerzee unakuwaje. Kwa hiyo unakuta msanii wengine anakuwa na kipaji lakini anakutana na maproducer ambao hawezi kuproduce ngoma nzuri sana. Kwa Blaq Jerzee inaweza kumsaidia zaidi Harmonize kuweza kuwa mkubwa na kukua siku baada ya siku. Nisina maneno mengi, hakikisha una subscribe kupata updates nyingi zaidi ndani ya Mtoto Media.